Isyesye. CCM oye! CCM oye! Kwa wale ambao hawanijui, niliyesimama mbele yenu kwa majina niliyopewa na wazazi bila kushirikishwa, naitwa Novatus Mpoli Augustino. Ndiye kijana niliyepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera kuomba nafasi kuwa diwani wa kata ya Isyesye. Nataka nitoe tahadhari tatu. Sijaletwa kwa bahati mbaya, sijaletwa kwa kuhurumiwa, sijaletwa kwa sababu ni Msafwa, sijaletwa kwa sababu ni Mkristo, sijaletwa kwa sababu ni Mzawa. Uwezo unazungumuza. Isyesye oye! Ndugu zangu wana Isyesye, wazungu wanasema unapotaka kuomba anza kushukuru kwanza. Naomba mniazime masikio yenu. Hapa kwenye kata ya Isyesye tunawaambia wananchi watupe ridhaa mara nyingine kwa sababu ya mambo makubwa yaliyofanyika. Amezungumza diwani wetu mstaafu. Tuna shule za msingi mbili kwenye mitaa yetu. Yamefanyika mambo makubwa kwenye sekta ya elimu. Hapa shule ya msingi Hayanga, Mheshimiwa Mbunge, umekuja zaidi ya mara mbili, watoto walikuwa wanakaa chini. Tulikuwa tukijaribu kuomba madawati, tunaambiwa kwa maeni makamanda. Tukiomba ukarabati wa fensi, tunaambiwa kwa maeni makamanda. Lakini ulipokuja shule ya msingi Hayanga tumepata milioni 10, tumejenga fensi iko pale Mheshimiwa Spika. Lakini pale Hayanga shule ya msingi hakuna mtoto anayekaa chini, madawati ulishaleta, watoto wote wanakaa kwenye madawati Mheshimiwa Spika. Lakini kama haitoshi, mmekuwa mashahidi, vimejengwa vyoo vipo pale zaidi ya milioni 11 Mheshimiwa Spika. Shule yetu ya msingi ya Ilomba tuliletewa milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 13 ya vyoo. Shule yetu ya Ilomba Mheshimiwa Spika ilikuwa imeshaanza kuchakaa, umetuletea milioni 150, shule inameremeta kama shule za English medium. Lakini kama haitoshi, shule ya sekondari Isyesye pale juzi tumeingiziwa fedha zaidi ya milioni 26 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wavulana pale shuleni. Mheshimiwa, hii inatupa jeuri, inatupa kiburi kuomba kura kwa nguvu kwa wananchi. Lakini ndugu zangu, mtakuwa mashahidi. Hapa kata ya Isyesye tulikuwa na zahanati pale Nane Nane, ilikuwa haiendani na population tulionayo. Tukamwambia Mheshimiwa Tulia, wewe ni mtu wa watu, ni kipenzi cha watu. Zahanati kwa watu 19,100 bado huduma ya afya haitoshelezi. Akasema tulieni, ninakwenda kumwambia Samia. Asante Dr. Tulia, milioni 532 zimejenga kituo cha afya pale. Sasa ndugu zangu wana Isyesye, ndugu zangu wana Isyesye, hapa Isyesye changamoto ya maji ilikuwepo, si ndio hivyo? Tumeletewa zaidi ya milioni 400 kwenye mradi ule wa Mwashari. Unakwenda nini ndugu yangu? Na nataka niwaambie, wakija tuna maneno hapa, waambieni ni muda wa hesabu. Kila mmoja sema alifanya nini kwenye utawala wake. Mheshimiwa Spika, hatujawahi ona askofu, hatujawahi ona mchungaji, hatujawahi ona padri yeyote anawajengea watu nyumba. Hapa Isyesye tumenufaika na huduma yako Mheshimiwa Spika. Mwaka huu wakati tunagawa bima za afya, wakati tunagawa bima za afya kwa kina mama wajane, watoto yatima pamoja na wazee, tumepata bima zaidi ya watu 200 Mheshimiwa Spika. Lakini ndugu zangu, mtakumbuka zoezi la mwezi Januari, huyu mama basi tu ni muda hautoshi, aliwagawia wanafunzi wanaoishi mazingira magumu, ambao hawana wazazi, wanafunzi yatima zaidi ya 45 tulipata nguo za shule hapa ndugu zangu. Sasa mheshimiwa, kipindi unagawa bima, alijitokeza mtu mmoja kwenye mitandao, anatokea hapa Mbeya, akasema Tulia anagawa bima za 30,000, anadanganya Tanzania. Nikamuuliza, wewe bima za 500 umewahi toa? Akajitokeza mtu mwingine akawaambia watu amegawa uniformu, amegawa madaftari pamoja na nguo zote za shule pale, gharama nzima ni 3,000. Tukamwambia wewe kaptula za 200 umewahi toa? Kwa hiyo ndugu zangu wana Isyesye, Chama cha Mapinduzi tunasimama mbele yenu, tunaomba ridhaa ya Samia, Mheshimiwa Tulia, pamoja na mimi kijana wenu mnanijua sina nongwa, si ndio hivyo? Iwe moja asubuhi, iwe moja mchana, iwe moja jioni. Ninawaomba tarehe 29 ndugu zangu, tarehe 29 tusipoteze muda. Asubuhi unapotoka nyumbani usitoke peke yako. Kama una watoto, kama una mume, ikitokea umelala na wala lakini ana kitambulisho cha kupiga kura, nenda naye akapiga kura siku hiyo. CCM oye! Isyesye oye! Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda mdogo, naomba nimalizie mambo makubwa matatu mama yangu. Mimi kama mwenyekiti wa chama niliyekuwa ninasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna maombi makubwa manne. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, hii barabara hii ya Ilomba, Isyesye pamoja na Itezi, kuanzia hapo mbele utukufu, kuna kipande kimebaki Mheshimiwa Spika, na magari yanapita mengi sana. Hii barabara ni kubwa, kata ni ya kimkakati sana, alafu walishamwaga pamoja na simenti pale, vumbi inatimuka sana Mheshimiwa Spika. Kwa nguvu, uwezo na utashi ulionao mama, kila kibarabara tukishamaliza tarehe 29, kila kipande tumalizie tu Mheshimiwa. Hii barabara Mheshimiwa Tulia umetuletea fedha bilioni 1 na milioni 200 mama yangu. Kilichobaki ni kidogo sana. Ninaomba kwa afya ya Tanzania wasipate mafua na kikohozi, tumalizie hiki barabara kidogo kilichobaki Mheshimiwa. Mheshimiwa Mbunge, ombi la pili kwa kata Isyesye, umetuletea kituo kikubwa cha afya cha milioni 532 mama yangu. Lakini barabara ya kuanzia Isyesye sokoni kupita kwa masista kwenda makaburini hadi kituo cha afya bado haina afya vizuri mama yangu. Najua hapo ni zaidi ya kilomita 2 tu mama yangu. Tukatandika carpet kama ulivyomwomba Samia ya kwamba kunahitajika kilomita 12 za lami ili tuunganishe kata zetu, kata ya Isyesye na kata ya Masengwa, alafu ile watafuata ili tuungane kwa pamoja ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo lingine pale Nane Nane stendi, Nane Nane stendi pale barabara ya njia 4 ambayo imeomba fedha zaidi ya bilioni 139, ujenzi unaendelea. Lakini pale Nane Nane tuna zahanati mama yangu. Wanaojenga ule ukuta wa Nane Nane wamefunga barabara ya watu kutoka RRM pale, wakati bado huduma za afya kwenye ile zahanati zipo. Tunaomba mama yangu, lile soko ni la kisasa linajengwa, ni la kimataifa, lakini bado watu wa Isyesye wanapata huduma kwenye ile zahanati kabla kituo cha afya hakijakamilika. Ni waombe wale wajenzi pamoja na mkandarasi, ile milango minne iendelee kutumika kama awali, ili huduma hii ya wananchi pale iendelee kupatikana mama yangu. Lakini jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, licha kwamba umetuombea mradi wa maji wa bilioni 118 hapa Isyesye bado changamoto ya maji ipo mama yangu. Licha kwamba tuna mradi wa milioni 400, licha kwamba tuna mradi wa pale Salala, lakini mama yangu, ikikupendeza, hivi ni vitu vidogo kwako, chimba visima hata viwili hapa kata Isyesye. Najua unaweza haya mambo mama yangu, ili wana Isyesye waendelee kuwa na afya. Maji ni uhai, si ndio hivyo? Maji ni uhai. Lakini mama yangu, barabara za mitaa yetu mitatu, mtaa wa RRM, mtaa wa Vingunguti pamoja na huu mtaa wa Mwantengule, bado kipindi cha mvua zimekuwa changamoto sana. Mama, ninapokujua wewe na ninapojijua mimi, hili tatizo tulikomesha Mheshimiwa Spika. Barabara hizi zipitike muda wote, iwe kiangazi iwe masika, barabara hizi zipitike. Lakini ndugu zangu wana Isyesye, wapo watu wanaobeza wanasema CCM watashinda. Kura yako ni sauti yako, kura yako ni maendeleo yako. Usibaki nyumbani tarehe 29. Amka asubuhi na mapema kabla jua la mchana halijawaka, kapiga tiki tatu. Tiki ya kwanza kwa Samia, tiki ya pili kwa Tulia, tiki ya tatu kwa Nova mzee wa kazi hapa. Ninawaamini watu wa Isyesye, ninawaamini sana. Ningepiga magoti na mguu mbovu. Ninawaombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, mafiga haya matatu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Roho zote, Mheshimiwa Mbunge, mimi na wewe tunapolala kuanzia leo mpaka tarehe 29, asiwapo mwananchi yeyote wa kupata homa wala kikohozi wala mafua, wakapiga kura za ndio tarehe 29. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.